Maneno haya akatoa mfano wa ajabu katika hili. Sheikhul Islam Ahlul Bid'ah walikuwa wakimchukia sana. Siku moja mmoja katika mubtadi'a akachukua gongo akampiga Sheikhul Islam njiani bwana, akamtandika nalo kisha akakimbia. Basi tu kwa sababu ni mtu wa sunna, akachukua gongo akamtandika kisha akakimbia. Habari zikafika kwa kiongozi, na Sheikhul Islam yule kiongozi wakati ule alikuwa akimpenda sana. Kiongozi akatangaza popote anapopatikana aletwe hapa, atajua, tamtia adabu sawa sawa, afanye heshima siku nyingine. Yule bwana ikawa hatoki, amejificha mali sijui wapi. Sheikhul Islam akasikia hizo habari, kaja kwa amir akamwambia, ikiwa wataka kumwadhibu kwa sababu yangu mimi nishamsamehe, kwa hisani zako na kuomba msamehe. Akasamehewa, ndio akatoka. Maadui wa Sheikhul Islam, maadui zake kusema twatamani marafiki zetu wawe na sisi katika kuamilia na sisi kama anavyoamiliana na Sheikhul Islam na maadui zake. Siyofahamu. Yani marafiki waamiliana kwa karibu na kukupendana, sio? Sasa hawa maadui zake wasema twatamani, wadidna, twatamani lau kama masahibu zetu wangeamiliana sisi kama Sheikhul Islam anavyoamiliana nani na maadui zake. Yani maadui zake anavyoamiliana nao, aamiliana nao zaidi ya watu wengine wanavyoamiliana na masahibu zao. Sasa itakuwaje kwa wale watu wa karibu na yeye? Atakuwa amiliana nao vipi, kwa uzuri wa kiasi gani? Ikawa ni mfano mzuri sana katika hili jambo, moyo safi kabisa. Siku moja Ibn Qayyim asema, nilikuja mbio kwa Sheikhul Islam kumpa habari ya kifo cha mmoja katika wale waliokuwa wakimuudhi, mubtadi', alikuwa akimuudhi sana. Asema nikaja na furaha, namwambia Sheikhul Islam, yule bwana nkufa bwana, alhamdulillah bwana, kufulia mbali. Akamwambia, atubashiruni bimauti muslimin, wanipa bishara ya kifo cha Muislamu. Muislamu yani bid'a yake si kufria, bado yuko katika Uislamu. Kisha akaenda kwa jamaa zake, akawafuata wale jamaa zake, akawaambia, nichukulieni mimi kwenu nyinyi kama baba yenu yule alifariki, chochote mnachokihitajia niko hapa, nitawasaidia, nitafanya kadha, nitafanya. Sheikhul Islam yale yote maovu aliofanyiwa na yule bwana akayasamehe, tulillah. Na mifano kama iko mingi sana. Sheikh Abdul Razzaq tutaja mmoja katika maulama mamlaka, nimesahau jina lake, alipigwa ngumi na mwanamke. Mwanamke ana nguvu kweli, alikuwa mtu mzima, alim min ulama al-mamlaka, nasahau nani jina lake. Maskini katika kutembea kwake akampigia kumbo bahati mbaya wakati wa haji, zahma. Yule mwanamke hapo hapo akaregesha ngumi kwenye kifua cha yule shekhe, kaanguka chini. Oh. Kama mfano useme Ibn Baz ampigwa ngumi chini. Yani umama hana adabu huyu, hajui yule mama kama ni alim wala hajui, watu wako watembea kawaida tu pale. Sasa wale wanafunzi walikuwa karibu, akamwambia tulieni, tulieni, tulieni. Alhamdulillah, nimemkosea nilipiza. Haikuja hii siku ya kiyama kesho sijui ningejibu nini mbele ya Allah. Nilikuwa sijui kama namuona. Kwa ashachukua haki yake basi ashaisha, msameheni, mwacheni. Na kiukweli alikuwa hastahiki kumfanyia hivi. Pengine labda ni jambo la kawaida tu ambalo kwenye zahma mtu ampishana mwenzake. Lakini ulama waonyesha mfano mzuri katika hili ambalo sisi ni kuwaiga wao. Na mbora zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili jambo alisamehe. وقد ذكر رحمه